Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Katika hali ya mshtuko na kuzidisha mashambulizi dhidi ya Ukraine, majeshi ya Urusi yamelipua kwa bomu mnara wa mawasiliano wa television ya mjini Kiev pamoja na kituo cha makumbusho kilichopo jirani na kituo hicho. Kabla ya kulipua, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliwaonya raia wa eneo hilo kuondoka wakati wakijiandaa kulipua maeneo ya huduma za kiintelijensia mjini Kiev. Milipuko kadhaa imeonekana ikitokea kwenye mnara huo wa mawasiliano wa kituo cha television wenye urefu wa futi 1300. Mnara huo uko jirani kabisa na kumbukumbu ya mauaji ya Wayahudi 34,000 waliouawa kwa siku mbili katika vita ya Adolf Hitler dhidi ya Soviet Union mnamo mwaka 1941. Inaelezwa kuwa watu watano wameuawa katika shambulio hilo jipya ambalo limetokea jioni ya saa 11 na dakika 30 saa za Ukraine na kusababisha kukatika kwa matangazo ya televisheni hiyo. Mara baada ya shambulio hilo, Rais wa Ukraine Zelensky ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter nikinukuu, "Dunia, kuna maana gani kusema haitatokea tena kwa miaka 80 wakati dunia imekaa kimya, wakati bomu linatua tena kwenye eneo lile lile la Babi Yar. Watu watano wameuawa, historia inajirudia tena." Ni maneno hayo ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, Rais wa Ukraine akiandika maneno hayo ya uchungu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.